Vipi?
Safi.
Kwema?
Ah, kwema bwana.
Ah, naona uko na mwanao.
Natoka kwenye duka la Mangi hapo kwenda kumchukulia mtoto maziwa ya Dar Fresh flavored milk.
Eh, ala tiki tiki tata. Tata. Eh, tata. Tata.
Unapenda watoto?
Sana. Tata.
Hebu tulia. Si vipi? Hayo ni maziwa yanaitwa Dar Fresh Flavored Milk.
Yanapatikana wapi?
Mzigo umefika mpaka kitaani, maduka yote nchi nzima maziwa ya Dar Fresh yanapatikana mzee.
Ah, mimi najua yanapatikana huko uzunguni uzunguni.
Hata huko uzunguni pia yapo, katika kila supermarket unaweza kupata kwa discount kubwa. Hauna muda wa kujitiatia toto, wapelekee watoto, wanunulie watoto, wafurahi maziwa ya Dar Fresh Flavored Milk mzee. Unapenda watoto eh?
Eh.
Uongo, we unapenda maziwa.
Wenjilia. Sio kwa watoto, tukaa watu wazima wanagonga.
Ndiyo, yanapatikana kwa ladha tatu tofauti: vanilla, chocolate na strawberry. Dar Fresh, your healthy choice.
Unataka nini kwangu? Niambie ukweli, wewe ni nani?
Kijiko, mimi kwa heshima Sobwange. Mimi naitwa Rosna, ni kijakazi kutoka baharini, ni kijakazi wa malkia wetu Lulu wa chini ya bahari. Leo ni siku yako ya mwisho, nimekuja kukuua wewe.
Kosa gani nilokukosea?
Swali zuri sana Kijiko. Leo ni siku yako ya mwisho kwa sababu kaka yako Mkojani kakiuka masharti yetu, kaenda kumuoa Laula badala ya malkia wetu.
Naomba usiniue.
Oya pombe so sigara, pombe so sigara. Oya pombe so sigara, ai pombe so sigara. Oya pombe so sigara, pombe so. Tulia, niachie. Kijiko, kuna tofauti mkubwa sana kati ya pombe na sigara. Naongea hivi na maanisha kuna utofauti mkubwa sana kati ya vidude vya Mbeya kwenye baridi na vidude vya Dar es Salaam. Dar es Salaam kuna joto mzee, na chuma kikipigwa na moto lazima kitanuke. Hawa ni majini wametengenezwa na moto. Kipi kilikunogea ndugu yangu? Kipi kulikunogea Kijiko? Kuna tofauti mkubwa sana kati ya na Kijiko. Tulia wewe, tulia. Ulikuwa hujui kama huyo ni jini? Utakufa mzee. Tulia wewe, tulia. Kijiko, huwezi kufa leo mzee, labda siku nyingine.
Naomba unisaidie. Naomba unisaidie mganga.
Usijali Kijiko, tulia, don't panic, don't panic mzee. Ukafue na nilio hiyo. Tulia wewe. Kwanza Benadi kwenye kachumbari msiweke mboga nyingi, sitaweza kula. Wakulu, nimerudi tena, nimekuja tena kijana wenu Chadimu Gwadu kutoka Tanga Mashewa, mtaa wa Godogodo, kijana wa Zinula na mjomba wangu Shimba Shimbanga.
Wewe unadharau.
Dharau gani tena wakuu?
Kwa nini utoe sadaka?
Hapana wakuu, mimi ni mwanadamu, nimeumbwa na kusahau.
Toa sadaka.
Nawaahidi ndani ya siku 3 hizi nitatoa sadaka, ni kughafilika tu wakuu.
Tunakupa wiki moja, utasahau. Ukitoa sadaka, Ruzna, Atakaa gerezani kila siku.
Basi na mimi ndio kitu ambacho nakitaka, nataka asitoke, maana anasumbua sana binadamu. Maana hata nilivyoleta ile pete Ruby akaja akaichukua, na naamini kwamba nyinyi mna nguvu kubwa sana kuliko hata Ruby. Kwa hiyo nawaomba kitu kimoja wakuu, huyu binti asiweze kutoka katika ile gereza la Guantanamo, kwa sababu nyinyi ni wakuu wa wakuru na mna nguvu kubwa sana wazee.
Toa sadaka.
Nitatoa sadaka na waahidi ndani ya siku 3 hizi.
Tunakupa wiki moja. Utasahau.
Nitashukuru sana kama mkinipa wiki wakuu, na nawaahidi nitatimiza sadaka yangu.
Kweli.
Ile kupiga simu chaji kakata, mwili ukapanda wazimu, nitakulaje bata? Alo, ai, ai, ai. Ndo chido do chido do chido do chido do chido, cheza kinamba 8, cheza kinamba 8, ai, cheza kinamba 8, ai, cheza kinamba na do chido do chido do chido do chido. Mbagala mabegani, Mbagala moja yo, huku ndo Mbagala kwa mzee Mpapala. Ukija na buti unaondoka na ndala, ukija umeshiba unaondoka aujala, ukija na nywele unaondoka na pala. Ogopa rangi tatu pale ndo nusu, kuna majambazi, matapeli, machunusi, unaibiwa ndala bila kuvuliwa buti wewe. Huchi! Huchi! Miaka ya Kobe, miaka ya Kobe, wakuu naondoka. Dochido dochido, cheza kinamba 8, ai cheza kinamba 8, ai cheza kinamba, ai cheza kinamba 8, ai cheza kinamba 8, ai dochido dochido dochido, cheza kinamba 8, ai cheza kinamba 8, ai cheza kinamba 8.
Vipi ndugu yangu Kamugisha?
Safi bro, vipi?
Ah, safi.
Wapi?
Sasa mimi ndio wewe kukuuliza wapi? Mimi mkubwa kwako, mimi uniulize wapi tena ndugu yangu?
Sasa sikia bro, nikwambie kitu kimoja. Ujue bahati nzuri mimi naona kwamba tumekutana, au sio bwana?
Sawa.
Lakini kwa jambo ambalo lipo mpaka sasa hivi, mimi naondoka hapa kijijini.
Ah.
Ushanielewa eh? Nachomoka hapa na nilikuwa sitaki kumwaga mtu yeyote yule. Kwa sababu ya haya matatizo ambayo yanaendelea, afu mwisho wa siku utakuta napoteza uhai.
Ndiyo.
Ushasoma vizuri.
Ah.
Kwa hiyo mimi nataka nisepe sasa hivi.
Ah, basi wewe mawazo yako na mawazo yangu yanafanana mle mle.
Ha?
Mimi mwenyewe haya mazila yanayotokea hapa. Ah, we. Yaani ukifanya masiala unapoteza uhai.
Sasa bro, wewe unaelekea wapi labda?
Mimi akili yangu sasa hivi yani ishaenda mbali kabisa. Yaani hapa hesabu yangu nilikuwa naenda kwa mwanangu.
Wapi?
Kuna mshikaji wangu, kuna kipindi nilikwambia si nimesafiri safiri. Kipindi kile nimeenda kaburu ile.
Yule Ramadhani?
Ramadhani huyo huyo. Sasa yule mwanangu sasa hivi si yuko Zanzibar.
Ndio.
Ameamua kufanya maisha. Sasa yule sasa hivi mambo kidogo mazuri. Sasa hapa ninachotaka kukifanya, nataka nikamshawishi. Kama vipi twende tena kaburu tuingie Dizonga.
Sasa bro, mimi kama huyo ni Ramadhani muiongeza huyo, kwa sababu ushawahi kuongea naye kwenye simu na mimi binafsi nishawahi kuongea naye kwenye simu. Mimi naomba twende wote huko. Mimi nauli kila kitu mimi ninacho.
Ah, we maisha ya safari utayaweza Kamugisha?
Fresh, twende tuepukane na haya majanga ndugu yangu.
Maana hesabu zangu mimi nikifika Dar es Salaam nachukua chombo moja kwa moja Unguja.
Twende stand, tuondoke.
Twende. Hamna shida.
Murise. Murise don tirani Murise. Murise don tirani Murise. Don tirani Murise. Murise don tirani. Kitendo mnachotaka kukifanya ni kitendo cha udhaifu wazee. Kijiko.
Oho.
Kamugisha. Ni kitendo cha udhaifu wazee.
Wewe.
Kwa nini mkimbie muuache mji wenu? Ni vitendo vya udhaifu. Nyinyi ni watoto wa kiume na mna ndevu wazee. Kijiko. Nilikuwa nakuona shujaa ngangari. Kwa nini unatupa silaha chini unakimbia Kijiko? Kamugisha, Kamugisha, Kamugisha. Nimekuita mara tatu mzee. Kwa nini unawacha mji wako? Kwa nini unaiacha nyumba yako kwa sababu ya vitu vya kipumbavu?
Naomba unisikilize basi.
Hakuna mtu yeyote au binadamu yeyote ambaye anaweza kuendelea kuvumilia haya matatizo ambayo yanatokea hapa. Lakini njia sahihi ambayo nimeiona kwamba ni sahihi kwa upande wetu ni bora tuondoke katika mji huu, tuepukane na haya mambo.
Hakuna mwanaume ambaye anakimbia vita wazee. Huo ni udhaifu na huo ni udada kijiko na kamugisha. Atakufa mtu, wafe wao ama tufe sisi. Lazima tuwe na umoja wazee. Nifuateni.
Sasa vipi, tunaenda wapi?
Wapi bwana? Bwana.
Malkia wangu, kuna vitu vingine unataka hadi nikufundishe kwamba hutaki kuacha mbashao kwa msala upitao. Mimi ninakosa gani mpaka unataka kunichukua? Unasahau kwamba kazi zako zote umenituma na nimezifanya kwa weledi, nimefanikisha. Kwa nini unakuwa hivyo?
Huna chochote ulichonikosea, ila usisahau kwamba umetoka kwenye mwili wangu. Rosna ametoka kwenye mwili wangu. Onzo naye ametoka kwenye mwili wangu. Lakini yuko wapi Onzo leo? Tayari nimemwangamiza. Rosna naye yuko wapi? Tayari amewekwa kwenye gereza la mbuyu. Nguvu niliyobaki nayo ni moja tu, na ambaye ni wewe. Unataka nipotee kwa sababu wewe hutaki kurudi kwenye mwili wangu?
Sasa ikiwa Onzo na Rosna shapotea, hii inamaanisha kwamba wewe unaanzisha vita na sisi. Kwa nini unaleta vita na mimi? Unasahau kwamba sisi vita yetu ni binadamu. Ikiwa
Nyamaza Ruzamaya! Hii ni amri na sio ombi. Ni wakati wako sasa wa kurudi katika himaya yako.
Lakini wewe kila siku uko bize na binadamu, unahangaika na binadamu. Na tofauti gani mimi na binadamu? Unataka mapenzi ya binadamu, unang'ang'ania mapenzi ya kibinadamu. Mimi na tofauti gani na binadamu? Na uwezo na nguvu, wewe mwenyewe unajua. Unang'ang'ania binadamu, binadamu malkia. Sikiliza, unafahamu kwamba naitwa Ruzamaya, kiumbe kibaya, tin tapatin. Siwezi kurudi nilipotoka.
Nyamaza Ruzamaya, acha kunipandishia sauti. Kumbuka mimi ni mkubwa wako, mimi ndo Ruby, malkia wa chini ya bahari. Unanipandishia sauti, unanijaulia. Ruzamaya, sitaki kutumia nguvu zangu, sitaki kukorofishana na wewe. Nataka urudi kwa himaya yako, kwa sababu mimi ndo nilikutoa. Nimefanya makosa kukuleta katika huu ulimwengu, sivyo?
Malkia, umeingia choo cha kike.
Ruzamaya, rudi!
Sirudi, sirudi na sitorudi.
Usitake nitumie nguvu zangu. Ruzamaya, rudi! Ruzamaya, rudi!
Sirudi. Hata mimi pia nina hasira na nina uwezo. Unifanyi chochote.
Mkojani, hii vita ndo kwanza imeanza. Usisahau mimi ni Ruby, malkia wa chini ya bahari.